Bana, tunayo taarifa ambayo hii ni taarifa ambayo pasina shaka inaweza kuwa sio taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wasipokee kama ambavyo mimi binafsi nafikiri hawezi kuipokea kama ambavyo imewajia. Ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu Mfaransa huyu akiwa yuko mbioni kuweza kuondoka kwenye klabu hiyo. Hii ni kutokana na ofa ambazo amezipata na ni katika kutoka kwenye timu za taifa, lakini pia vilabu ambavyo vinapambania ambavyo kwenye vilabu vyenye ranki nzuri kutoka pale Egypt kwa maana ya Misri. Lakini ziko taarifa mbalimbali, wamefanya mazungumzo na mawasiliano ya karibu na meneja wa kocha Didier Gomes Da Rosa ni Norbet Hongoli, mchambuzi wa soka ambaye pasina shaka yoyote tumeshafanya naye mazungumzo mengi sana za hapa Dream Online TV. Sasa wewe hakikisha kwamba una subscribe, mimi naungana naye sasa hivi kwa bando la chapchap la Voda, na kama wewe unatumia mtandao wote hakikisha una subscribe kwa spidi ambayo unayo popote pale ambapo upo, na niko live sasa hivi na Norbet Hongoli. Bana, habari yako kwa pale ambapo upo sasa hivi?
Salama kabisa Kevin Novat, habari ya muda huu?
Habari ni njema kwa kweli. Makao makuu ya Dream hapa, na pasina shaka kila kitu kinakwenda sawa. Baadhi ya wafuatiliaji wetu wanatamani kuweza kusikia kwako mawasiliano yako baina yako na huyu mzungu ambaye ni meneja wa kocha Didier Gomes Da Rosa yana majibu gani kutokana na hili ama taarifa hii ya Gomes kuondoka Simba?
Yes, mapema ama usiku mwingi kama sasa hivi nimeweza kuzungumza na manager wa Didier Gomes Da Rosa anaitwa Khalid Soliman, na huyu nimekuwa naye na ukaribu, na baada ya kupita katika baadhi ya sehemu nikaona kwamba huenda klabu ya Simba ikaachana na Didier Gomes Da Rosa, nikalazimika kumtafuta meneja mwenyewe anijuze, je, kuna ukweli wowote juu ya taarifa hii? Na ni kweli nikamtafuta kwa njia ya WhatsApp, nikamuuliza kuhusiana na yale ambayo nimesikia huko, na akanithibitishia kwamba hadi hivi sasa wamepokea ofa kadhaa hapa barani Afrika, ikiwemo vilabu viwili pale nchini Misri, lakini pia na moja ya timu ya taifa ambayo inawania kufuzu kombe la dunia hapa hapa barani Afrika. Kwa hiyo ni taarifa ambazo nimethibitishiwa na meneja mwenyewe wa kocha Didier Gomes Da Rosa anaitwa Khalid Soliman.
Naam.
Yeah, kwa hiyo ni taarifa ambayo
Kwanza Norbert, huyu meneja alikutafuta wewe mwenyewe?
yes, meneja alinitafuta mara baada ya moja ya posti yangu ambayo nilikuwa nimeposti, ilikuwa inamuhusu kocha wa Simba Didier Gomes kukomenti mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United, na alivyonitafuta akaniambia hiyo taarifa sio ya kweli, na meneja pia wa klabu ya Simba Patrick Loimam akanipigia akaniambia hiyo taarifa sio ya kweli, na baadaye baada ya mazungumzo kwa kina sana na Khalid Soliman akanithibitishia kwamba ndio si taarifa za kweli, na akaniomba nizifute, na mimi nikafuata yale ambayo ameniambia kwa sababu ndio wahusika wakuu, nikaweza kufuta katika mtandao wangu wa Instagram, nikafuta, na mwisho wa siku tukaanza naye mahusiano. Kwa hiyo hata tukio ambalo lilikuwa limetokea nikaweza kuwasiliana naye kwa uzuri, akaweza kunipatia taarifa licha ya kuto kuweka wazi kwamba ni timu gani ya taifa anakwenda ama vilabu gani ambavyo mpaka sasa vimetuma ofa mezani.
Nimeona moja kati ya mazungumzo yenu wakati ulivyonitumia hii chatting, jamaa anaeleza kwamba hawajaweka intention kubwa sana ya kuondoka, lakini ofa hizi ziko mezani na ni ofa kubwa sana na ni serious.
Yes, ni serious. Na baadaye pia nikaenda mbali nikamuuliza vilabu gani, akaniambia kwa sasa hivi hawataweza kuweka vilabu, lakini hadi dili liweze kukamilika, lakini ni kweli wana ofa mezani. Kwa hiyo ni taarifa inawezekana kwamba ni ya kushtua watu wengi, lakini hadi sasa ndivyo ilivyo kwa mujibu wa meneja wa kocha mwenyewe, namzungumzia Khalid Solimani ambaye nimezungumza naye moja kwa moja, na bila shaka pia umeona vithibitisho ambavyo vipo, na naweza pia kutumia nyingine ambazo nilikuwa na chat naye zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Amesema hapa kwamba wana timu kutoka pale Misri kwa maana Egypt, lakini moja ya timu kubwa national team ambayo inacheza kwenye qualification za World Cup. Sasa nimepata taarifa kwamba huenda ikawa ni Zambia wamemfurusha kocha.
Ni Zimbabwe bila shaka, Zimbabwe.
Zimbabwe, yes, Zimbabwe.
Yes, ambako alikuwepo Logarusic ya kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo vyote vinatajwa kwa sababu ukiangalia Zimbabwe, chama cha soka hapa nchini Zimbabwe leo kimesema kwamba kocha wao baada ya kumuuliza kwamba Plani za mwalimu ni zipi hasa katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia? Akasema kwamba yeye michuano hii anaiandaa timu yake kwenda kuelekea kucheza AFCON, jambo ambalo viongozi wa chama cha soka pale nchini Zimbabwe wakasema kwamba hapana, huyu kocha kama hayupo serious na mapambano ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo wakaamua kuweza kuachana naye, na anatajwa sana Didier Gomes Da Rosa kutokana na performance ambayo ameonyesha katika klabu ya Simba na vilabu vingineko ambako amepita. Tumeona amefanikisha Simba katika hatua nzuri, katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo anatajwa pia kujiunga na timu ya taifa ya Zimbabwe, lakini mpaka sasa haijawa rasmi. Lakini ni timu ambayo hadi sasa ukiangalia inatafuta kocha. Ni upi atakuwa kocha gani? Tunasubiri tuone itakuwaje.
Kwa namna ambavyo umeona Thierry Hitimana akiwa kocha msaidizi wa pili, na hiyo ndio taarifa ambayo tunao mpaka hivi sasa. Hii imekuja baadaye, inawezekana ikawa ujio wa Thierry Hitimana ni maandalizi ya Simba dhidi ya kwa maana ya kuachana na kocha.
Ndio kitu ambacho nakifikiria, kwa sababu hadi anakuja Hitimana Tenli, manake kuna mawasiliano yapo na taarifa ambazo pia nyingine nimezipata kwamba huenda klabu ya Simba wao ndo akaachana na mwalimu, lakini bado Hitimana Tenli ni miongoni mwa walimu ambao walifanya kazi na Didier Gomes mwaka 2013 katika timu ya APR pale nchini Rwanda. Kwa hiyo wana vinasaba tayari wamefanya kazi pamoja, na mwisho wa siku tumeona wapo kambini pamoja, wanaendelea kufanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo yawezekana Simba imejiandaa, lakini bado naona hata kama Hitimana Tenli atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, yes, ni kocha mzuri, japokuwa watu wengi wanaweza kusema kwamba si kocha mzuri ama na vile, kwa sababu alikuwa kwenye timu za kawaida, lakini ukiangalia kwenye hizo timu aliyokuwepo alifanya vizuri. Timu ya Namungo alifikisha alama 64 msimu ule ulioisha, achana na huu ambao Namungo alishika nafasi ya 10, lakini pia alipandisha Namungo, kama unakumbuka, alifanya vizuri ndani ya kikosi cha Biashara United. Kwa hiyo ni miongoni mwa walimu ambao wana CV zake zinambeba, japokuwa alikuwa kwenye timu za kawaida. Sasa anakuja kwenye timu ambayo ina kila kitu, inampa kila kitu, anawezekana pia na yeye kuweza kufundisha zaidi na zaidi na zaidi, na Simba akaweza kufika mbali zaidi, japokuwa ni taarifa ambayo ya kushtua hadi sasa, kwa sababu Didier Gomes ni kocha ambaye tumeona mbinu zake, ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wana mbinu nzuri sana, na watu wanaweza kauliza kwamba pengine labda swala ya elimu. Hapana, elimu kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Didier Gomes Da Rosa bado yuko darasani, anaendelea kusoma kupitia online ili aweze kukamilisha ile leseni ya CAF ambayo CAF wanahitaji. Kwa hiyo nadhani ni maslahi zaidi ndio kitu ambacho kitakuwa kipo baina ya kocha Didier Gomes na Simba. Lakini pia kwa historia, Didier Gomes Da Rosa si kocha mkaaji sana, si kocha mkaaji ambaye kwenye vilabu anavyopita. Hiyo historia maana yake anataka kuiendeleza tena hata katika klabu ya Simba, kwa sababu ukiangalia alikotoka El Merreikh kukaa sana, vilabu ambako amepita pia hajakaa sana, APR hajakaa sana, na Simba tumeona hata msimu mzima hajaweza kumaliza, lakini mpaka sasa tetesi zinasema kwamba anaweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Kwa mafanikio makubwa, kwa mwendelezo mzuri sana wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa, na ndo wanakwenda kuanza kunako mwezi Oktoba panapo majaliwa, na moja ya timu ambazo wanatarajiwa kucheza nazo jana imepata ushindi wa goli 2. Sasa unaiona wapi Simba bila Didier Gomes Da Rosa ambaye alisimamia kikosi kwenye pre-season katika nyanja zote?
Bado itakuwa nadhani nizidi pengo, kwa sababu kila siku wachezaji wanapokea vitu vipya kutoka kwa walimu tofauti. Msimu uliopita walipokea timu kutoka kwa Didi alichukua timu kutoka kwa Sven van der Broek. Baada ya kuchukua kwa Sven, bahati nzuri timu tayari ilikuwa imeshakaa vizuri, na mwisho siku akaondoka nayo na Sven naye akafikia pale ambako wana Simba wengi walitamani kufika. Sasa kama ataondoka kwa sasa hivi, nadhani kutakuwa kuna gap kubwa sana, kwa sababu kwanza kuna wachezaji wengi wapya ndani ya klabu ya Simba, lakini pia wachezaji wao muhimu wameweza kutoka. Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama wameweza kutoka katika kikosi hicho, na ukiangalia walikuwa na mchango mkubwa sana katika season iliyopita. Wachezaji wawili walikuwa na zaidi ya magoli takriban 42. Unaangalia ni performance nzuri sana ambayo waweza kuionyesha kama wachezaji. Sasa hivi maanake kama anatoka mwanzoni mwa msimu, maanake ni muda sasa wa mwalimu kuanza kuingiza naye mbinu zake mpya. Je, wachezaji watakopi mapema ama itakuwaje? Maanake hilo bado ni swala la mwalimu namna gani ama urahisi wake kufikika kwa wachezaji unakuwa vipi. Lakini kama ataondoka, nadhani itakuwa ni gap kubwa ama ni pengo kwa klabu ya Simba, kwa sababu ukiangalia makocha wote wengi hapa wametoka hivi sasa. Alivyoondoka Patrick Aussems aliondoka kaiacha Simba ikiwa ipo sehemu salama. Ameondoka Sven ameondoka ameacha Simba ikiwa sehemu salama, lakini anaondoka Didier Gomes, hata ligi bado haijaweza kuanza, maanake ni pengo Kwa klabu kama klabu. Ukiangalia pia wameondokewa na watu muhimu ndani ya msimu mmoja. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni pengo si rahisi kama ambavyo itakuwa kama makocha alivyo, kama Didi Gomes alivyopokea kwa Sven, ama kama Sven alivyopokea kwa Patrick Aussems, ama Patrick Aussems alivyopokea kwa Pierre Lechantre, ama Lechantre alivyopokea kwa Masud Juma, ama Masud Juma alivyopokea kwa Joseph Mok. Kwa hiyo unaona kuna gap hapo, kutakuwa kuna gap kutokana na hizo history ambazo zipo hapo nimeweza kuzitaja.
Bado ni kushukuru kwa ushirikiano wako, lakini kwa penyeza penyeza zako, najua unao watu ambao wanapitapita kwenye mazoezi ya Simba. Nani sasa hivi anasimamia mazoezi ya Simba kati ya Thierry Hitimana pamoja na kocha Didi?
Wote wanasimamia, lakini anayesimama zaidi ni coach Didi Gomes. Didi Gomes, lakini nimeona pia Hitimana naye kuna muda anapewa nafasi kwa sababu Matola amejiunga na timu hivi leo amejiunga na timu kwa sababu alikuwa bado anaendelea kusoma. Kwa hiyo makocha walikuwa wawili pekee. Kwa hiyo waliendelea kushirikiana kwa pamoja, lakini bado kocha mkuu alikuwa ni Didi Gomes da Rosa.
Bana, kwa tutegemee lolote kutoka hivi sasa kwa taarifa ambayo tunaweza tukaipata. Hii ndio taarifa ya awali, lakini tutegemee lolote linaweza likatangazwa muda wowote kutoka hivi sasa na klabu ya Simba rasmi ama na meneja ama na upande wa Didi mwenyewe.
Ya, ni kweli, na hata baada ya kupost kwenye Instagram yangu Norbert Hongoli, meneja akaomba nishare naye na amesha naye amelizia kabisa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa uongozi wa mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo ni asilimia nyingi sana kwamba kuna ukweli wowote katika taarifa hii. Kwa hiyo mashabiki wa Simba jiandae kisaikolojia kutokana na taarifa hii.
Mimi ombi langu kubwa naombea hiyo dili ikamilike, tuone kinachotokea, kwa sababu kila mtu na ugali wake, hatuwezi kuuzuia. Na tuna shaka kama Tanzania tungetegemea kuweza kuona mafanikio makubwa kwenye timu zetu zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa, lakini mwisho wa siku pia hata ugali wa mtu nao pia unatakiwa kuombewa.
Hakika kaka, hakika kabisa kabisa.
Bana, haina noma. Norbert Hongoli kwenye Instagram, mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pia.